Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amefanya ziara ya kushtukiza katika maghala ya Sonamcu ya kuhifadhia mbolea, huku akiwakuta wananchi wakipata shida ya kupata huduma ya mbolea.
Mahitaji ya mbolea ni makubwa, lakini kasi ya uletaji wa mbolea hapa mjini kwetu ni mdogo. Hiyo ndio changamoto tulionayo.
Sisi watu wa magazine tunawajibika sasa, tunatoka kule tunakuja hapa kununua mifuko miwili. Sasa tunaomba serikali tuangalie kwa hilo.
Toka saa 12 tumefika hapa, hatujahudumiwa hata hiyo mbolea yenyewe. Tunaweza tukakaa foleni mpaka saa 8 tunaambiwa kwamba mbolea imekwisha.
Mbolea imekwisha.
Lakini kipindi hicho kwenye magari tunaona zinashuka hizo mbolea, lakini naambiwa mbolea hamna.
Na hapa kwa kauli moja, mkuu wa mkoa anatoa amri kwa wafanyabiashara hao kuhakikisha mbolea inakuja kwa wakati, la sivyo watafungiwa leseni zao.
Kazi ambayo inatakiwa ifanywe na hao wenzetu waliopewa dhamana kutuletea mbolea, watuletea mbolea kwa kasi kabla ya tarehe 15 Januari. Mbolea yote imefika ili wananchi waweze kuitumia kwa ajili ya kupandia na baadaye tuweze kwenda mbolea ya kukuzia.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa Bi Mndeme amewataka wafanyabiashara kuuza mbolea hizo kwa bei elekezi.
Tuendelee kutumia bei elekezi na si vinginevyo. Wewe ambao utauza kinyume na bei elekezi ya serikali, tukikugundua tunakuchukulia hatua.
Nao baadhi ya wafanyabiashara hao wamemwambia mkuu wa mkoa kuwa tatizo si upatikanaji wa mbolea bali magari ya kubebea.
Kuna magari kule Dar es Salaam, kupatikanaje kule inipatikana kutabu Magari kwanza hizo.
Magari.
Usafirishaji ndio tatizo. Mpaka hayo unavyoona magari yanayoleta hapa ni magari ya makaa ya mawe. Ndio yanayoleta, yani magari yanayokuja huku, yani transport bei imekuwa kubwa. Ndio maana wanajitahidi hata hivyo wanapopata magari yanakuja kupakia makaa ya mawe ndio yanayotuletea sisi mbolea. Lakini transport hizi imekuwa gharama sana wanasema.
Demand ya urea ni kubwa kuliko ya DAP. Watu na mkoa wa Ruvuma watu wamezoea mbolea urea SAA K kuliko DAP NPK.
Naitwa Dorcas Safieri.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.